Tungeomba kwamba watu hasa wameona Ndabibi na Maela ward. Unajua yetu wanaita Maela, mheshimiwa. Maela ni 427 kilometer square, ni kubwa kuliko even sub county zingine. So ni kusema kwamba kama utatukumbuka kule ukitugawia hapo kidogo tutashukuru. Kwa sababu hii area yetu waliona kama ni diaspora. Unajua wanaita diaspora kwa sababu ni kama wanaona iko Narok, ni kama iko Nakuru. Lakini sasa iko Nakuru na kabisa iko na watu wengi. Tunaomba kabisa utukumbuke. Na kwa hiyo yote watu hapa wamekuwa wengi, wanakuja kila wakati. Kuna mahali hapa inaitwa Duro. Duro wafanyikazi usiku, mheshimiwa, wengine wanakatwa na mapanga hivi. Tunaomba kabisa kama tutaongezewa maaskari hivi kabisa, watu wamekuwa wengi kuliko maafisa. Hao maafisa wanafanya kazi, lakini ni ile wamekuwa kidogo, wamekuwa overwhelmed. Sasa tukipata at least wakiongezewa itakuwa sawa. Ya pili ambayo ni muhimu sana, tunaomba utuombee mheshimiwa wetu Rais kwamba area hii yetu, kando na ile tunasema yes maendeleo, unakumbuka kwa boma watu wakiwa wanaishi pamoja, baba anafanya ile kazi kubwa kubwa, ile kidogo kidogo si mama anapewa. Una realize baba amefanya kazi kubwa sana, saa hii barabara inafanywa, lakini kusema ukweli saa hizi bado si tunatumia kitu inaitwa D-Light. D-Light ni kitu inalipiwa 50 bob kila siku. Hiyo ni taa yenye inalipiwa 50 bob. So tunaomba kutoka Kiburuti, najua kuna shida. Modhako ukikuja hivi kuelekea Huruma, ukienda Kipkonyo mpaka Tangi Tatu, hatujui kitu inaitwa stima, hatujui. Na kwa sababu baba alikuja akafanya kazi yake ya ujenzi, labda mama akasema sasa baba alienda kutafuta akakuta mama hayuko. Tunaomba kabisa utusaidie, mwambie mheshimiwa wetu kabisa, kwa sababu yeye ni wetu na jirani. Tunaomba utusaidie. Ya mwisho ni kwamba tumekuwa wengi, hao vijana hao. Kumbuka tunaenda Singapore. Tayari tuko kwa ndege ya Singapore. Alafu imagine kwa hiyo njia ya Singapore, unajua kuna mahali ya kurenew contract. Mnajua kurenew contract. Alafu wakati una renew contract unakuta hauna cheti ya kurenew. Sababu ni kwamba wao vijana wanaenda kuapply ID inakaa miezi 6, mheshimiwa. Miezi 6. Miezi 6. So tunaomba hao watu wale na wengine wanaita vetting. Kuna wale watu wanaitwa hapa Turkana na Borana, hao ni wazaliwa wa hapa. Hakuna maneno ya kusema sijui huyu anavetiwa. Wakivetiwa inachukua mwaka, unakuta ID wanasema imeharibika, lakini haijaharibika. Tunaomba kabisa hizi services zikikuwa karibu tutasaidika, ili baadaye tuseme Singapore tutafika salama, Singapore tutafika tukiwa uhai, na saa hii tunaenda na hatubanduki. Asanteni sana, karibu sana.
Asante sana Collins. Haya vijana, makofi kwa Collins. Asanteni, asante. Vijana peke yao. Haya, asanteni sana. Basi Kamano, Kamano kuja. Kuja salimia watu. Asante. Makofi kwa Kamano.
Asante sana DCC wetu. Mgeni wetu wa heshima katika hafla siku ya leo ambaye ni waziri wetu wa usalama Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Gavana wetu na baba ya gavana alikuwa anabeba makaa hapa, Mzee Dickson Kihika. Kwa hivyo uko mahali baba alitafuta utajiri. Mbunge wetu sehemu za Bahati, Mheshimiwa Irene mrembo na kazi, Mheshimiwa wetu Kihage, spika wetu ako hapa kwa mara ya kwanza. IG watu wanamuona kwa television. Siku ya leo tuko na IG wetu Inspector Douglas Kanja hapa. Hawa sasa RCC wetu, timu yetu ya security, viongozi wetu waliopo, wananchi wa Mwana, hamjambo. Harambee! Harambee! Sisi kama tunaona hatuendi. Niseme hivi, jambo la kwanza, waziri wetu tushukuru sana kwa sababu rais ni mmoja wetu. Rais ni rais wa Kenya, lakini hii ni bedroom ya baba. Kama vile hayati Raila alisema bedroom ni Lang'ata, na ako sasa Kenya na Naivasha, kando na Sugoi, bedroom nyingine sasa ni Ndabibi. Na kwa historia tunashukuru Mungu. Mambo ambayo yamefanya siasa kwa miaka mingi, kuna barabara moja ambayo inatoka mahali panaitwa Kasarani ikielekea Naivasha. Waziri, barabara hiyo ilikuwa inatafuta hivi kwenda kwa hoteli. Ilibidi sisi na watu wa Kasarani tufanye maandamano. Kweli si kweli? Barabara ikaongezwa kilomita 5 ifike Kasarani. Siku ya leo hapa tuko na contractors watatu Ambao wanafanya kazi wodi ya Maela, wanafanya kazi ya kilomita 110 lami, 110 kilometers. Makofi kwa rais na serikali yake. Kuna barabara ya kuanza Kasarani, uende Kongoni, Olkaria, pita Tabibi hivi, nyoosha mpaka Nakuru. Kuna barabara ya Kongoni Maela. Hii rais aliizindulia hapa, si ilikuwa ni rais tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka jana. Contractor wa Maela Mchinese tayari amefika, tumepata site, tuko tayari. Alipewa na rais 28 days na sasa imebaki only 8 days, 20 zimeisha. So kuanzia sasa na tarehe 10 mwezi wa 3 rais anakuja kuzindua hiyo barabara pale Ngodi, gavana wetu. Makofi kwa rais wetu. Wale ambao hawajatembea sehemu za Nakuru Kiambogo, kuna contractor ambaye ameanza sehemu hiyo ya Kiambogo, anakuja mpaka pale SES upande wa kwetu, na contractor ako site. Watu wa kama ni kweli si kweli? Sasa na hakuna maandamano tulifanya kama iliyofanywa wakati wa serikali hiyo ingine, ili barabara ifike Kasarani, juu ilikuwa inalenga hoteli mahali fulani. Tutasemaje kwa rais? Haya, nyingine, waziri wetu, unakumbuka tulikuwa na tukizindua barabara, contractor wa soko ako site anaendelea na job. Gavana, kazi inachapwa, kazi inafanywa ifanywe, contractor wa soko yuko. Ukienda hapa, rais alisema atajenga shule serikali equip na public school. Saa hizi tunavyoongea, contractor wa Ebru Comprehensive School ako site mwezi mmoja, na ana timeline by April amemaliza kazi, mwezi wa 5 second term shule inafunguliwa. Sasa waziri wetu, najua ndio unasimamia upande wa usalama. Wangapi wanajua kuna watoto wetu wako na waziri wa IG? Wangapi wanajua kuna watoto wetu? Rais alitupatia watoto kwa mara ya kwanza, haki ya Mungu, watoto mmoja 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 33 wa hapa wako Kiganjo na IG, wako pale Embakasi A and B, 33 of them bila kwenda Kihoto. Makofi kwa rais. Watoto hao ni wenu, si wenu? Watoto ni wenu, si wenu? Watoto 33 wanaendelea. Replacement ambayo inaendelea ya walimu, mwalimu mmoja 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 16. Sasa tusemeje jamani? Kutoka hapa contractor Mchinese wa damu ambao maji imekuwa ikisumbua hapa governor. Unakumbuka ilikusumbua last year, nisaidie na grader na sky excavator. Contractor wa kujenga damu mbili, ile ambayo ilibomoka juu na kule juu, Mchinese tayari yako site. Anaendelea na job. Kazi si kazi. Waziri wetu wa timu ya Narok ilikuwa imefungwa kwa njia moja na nyingine. Baba usiku mama angekuwa mjamzito ukienda kujifungua, aidha tupiga simu mkoloni mamboleo, mlango ifunguliwe aende. Ukienda graduation mlango imefungwa. Sasa hiyo barabara tayari kupitia kwa ofisi yako na rasi yetu. Sasa ukitaka kwenda Narok utarudi hivi, tutaingia hapa hivi kilomita 6 unyoroshe mpaka Narok. Hiyo barabara imefunguliwa. Majirani wetu wa Narok wako hapa. Rais alisema anawawekea daraja. Kumbusha tu waziri kwamba rais alisema ni daraja hapo. Asante sana governor, utusaidia. Greda yako zifanya hata Jumapili hatukwenda wengine kanisani. DCC tulikuwa na hapa na RC na county commissioner tukiunda. Sasa barabara inaendelea. Tulikuwa 2 weeks ago tulikuwa na C na PS Professor Bitok hapa na PS tayari. Sasa hiyo kazi the next 2 weeks kazi ya inaanza. Kazi ya Nabii Central Primary School inaanza milioni 20 20. Makofi kwa rais na serikali. Nimalizia hivi kwa kusema hivi, watoto ambao tulisoma nao baadhi hasa wa Borana, wengine tulisoma pamoja wakazaliwa tukiona, ikifika ni hali ya vitambulisho ikuwa ni shida. Wamasai vile vile na Waturkana. Tumshukuru rais. Rais alitoa ile sheria ambayo ilikuwa ni ya vetting. Tupigie rais makofi. Maanake nilikuwa naona mtu tulisoma na yeye, mimi nishapata ID, yeye ananiambia sasa, Kamanu, unajua tangu kuzaliwa tumesoma naye darasa moja, sasa wewe umepewa ID, mimi nimenyimwa. Mimi ni Mkenya ama si Mkenya? Sasa hao sasa tayari hiyo sheria imeondolewa. Waziri, kile ambacho nakuomba, Hapa kuna mama ambao waliolewa na hawana IDs. Kuna mama, si mama mko wengi hamna IDs na mmeolewa na mmezaa watoto ambao wanastahili kuwa na IDs. Kwa sababu ya changamoto hiyo, kuna watu ambao wamepitisha miaka. Wakienda kule sasa, naambia enda kwa daktari, na bahati mbaya wengine hawakusoma. So anaambia leta living, hakuna. Leta baptizo card, wengine hajui mlango ya kanisa. Sasa wengine wakaamua kukaa nyumbani, yeye ni bibi na watoto bila ID, si Mkenya, hajulikani. Ile ambacho nakuomba rais, ningeomba tuwe na standing unit, mobile unit ya vitambulisho iwe hapa, ikae hapa sa standby throughout. Ili wamama ambao kupata vitambulisho na wazee kupata vitambulisho jamii hizo zote sasa kupitia kwa rais ametoa hiyo mambo ya vetting, wote wapata vitambulisho. Na msiogope. Na rais, naomba kwa hisani yako, hii ni wizara yako. Najua kuna charges ukipitisha miaka. Kwa waziri wetu. Hii ni maono. Roho ametabiri. Kaa ngangari. Sawa sawa. So kile ambacho naomba tuwe na mobile team ya ID ambayo itakaa hapa hata kama ni 3 months. Hao wote hata kama ni miaka 40 na ile pesa wanachajiwa kwa kupitisha miaka, ningeomba tafadhali waziri tupatie waiver. Wasio wakilipa hiyo pesa ambayo wamepitisha miaka, tusaidie tupate waiver, wote wakuja hapa wapate ID ili kufikisha mwezi wa 4 wote tuwapatie kura. Hapa najua kuna kura zaidi ya 4,000 5,000 ambazo ziko tayari wakipata ID. Ya mwisho, area hii ni kubwa sana. Kutoka hapa kwenda Naivasha ni 47 kilometers from here. Kwenda Naivasha division headquarters. Hata mambo ya mashamba, wengi hapa wazazi walikufa, mtoto akaachiwa title deed ya mzazi 30 years hawajafanya succession. Jua hawatajua, hawajui wataanza wapi. Tungeomba ofisi ya lands hii kwa uwezo wako na rais wetu ije pia ikamp hapa, ili kutoka hapo wale wazazi wote wamekufa, watoto wao hawajafanya succession, waje wabadilishiwe mashamba wazazi walikufa, ili waweze sasa kuchukua hati miliki zao. Shamba ya ADC, unakumbuka sisi ni wenyeji na sisi ni beneficiaries. Kuna watu zaidi ya 3,000 ambao hawana title deed hapa kwa shamba ya ADC. Kuanzia Huruma, uje Central hii, Bahati, Muthakwa, hao wote hawana title deed. Na agizo la kwanza rais ilikuwa ni kwamba waziri wetu CS Wahome na PS wetu Corinne Nixon waharakishe hiyo mambo. Na kuomba tu, waambie tungeomba waje mkutano, kuna hatari moja hapa. Watu wengi wameuza mashamba hapa kwa ofisi ya chief. Wanaandika agreement ya watu wanauza shamba. Wengine ni kangaroo pale nyumba kumi. Mashamba ni miguu, si survey, miguu. Mzee anaingia klabu na kunywa shamba nyumbani, anaambiwa na mzee, uliuza mkiwa na nani? Tungeomba survey wa serikali akuje na ofisi ya ADC kuja hapa chini. Hii mambo yote wale ambao wamenunua mashamba ni maplot, wote transaction zao zote ziende vizuri. Ya mwisho, tuna watu ambao wako mahali panaitwa Ndereti. Ndereti hapa kuna watu ambao IDPs wako hapa nyuma, hapa nyuma tu. Kuna squatters ambao wako hapa na wengine wako Muthakwa, na kuna wazee ambao walifanya na ADC na pia waliachwa nje bila mahali popote. Tungeomba pia waziri kupitia kwa ofisi yako na ofisi ya serikali juu, ADC waje hapa ili hii maneno ya Ndereti na shamba ingine ambayo inaitwa Releshwa huko sehemu ng'ambo ile Leleshwa, hii shamba imekaa karata na inaweza leta vita wakati wote. Hawa wanasema ni yao, hawa wanasema ni yao. Tungeomba tafadhali shie timu ya ADC waje tunyoroshe hiyo maneno yote ya mashamba, watu waingie mashamba yao Ndereti wajenge na waendelee. Sasa wenye mashamba waingie na waendelee, huku kwingine hao wengine wapatikane. Ya mwisho, sehemu ya Maara, gavana wetu. Gavana, unajua Maara juzi, why not for RC na DCC wetu, sehemu ya Maara kungetokea vita. Sababu gani? Shamba ya Ng'ate kuna jamii mbili, jamii ya Wamasai na jamii ya Wakikuyu. Jamii ya Wakikuyu. Jamii ya Wamasai kuna timu mbili ambao wanasema wao ndio wenye ofisi. So last week walikuwa timu moja pande hii na mikuki na mishale, ingine pande hii. Kama si RC alikimbia mbio kungemwagika damu. Tungeomba pia waziri wa ardhi na hii maneno ya Ng'ate na KenGen na maneno ya Ng'ate juu yote ije aje tuketi hapa na KenGen ili tujue maneno ya Ng'ate vile ilienda, shamba ya Ng'ate tumalize, waweke mipaka sasa, kila mtu aingie kwa shamba yake, na hiyo kampuni ya Ng'ate ivunjwe, kila mtu awe chairman kwake. Hiyo ndio ombi letu. So mimi sitasema mengi. Gavana wetu, nakushukuru, generator iko hapa, nilipokea generator, ulitumia sio Ndegwa na generator iko pale. Lakini waziri, hii kula kila mashini ziko hapa za maziwa. Bahati mbaya hakuna stima.
Na baba ako hapa bedroom. Na si hapa kula peke yake. Area hii na ndio tunazalisha stima pale Kengen. Olkaria iko Maela Ward, part of it. Lakini stima connectivity rate ya hapa ni 25%. 75% wako kwa D-Right na Kanyitira. Hawana stima. So tafadhali, hii ingine ukitushughulikia, sitasema mengi ili pia gavana wetu apate kitu. Lakini naomba gavana wetu, wazee wamenituma na viongozi wa miradi. Wakaniambia sasa utafute siku uje tuketi juu ya miradi. Ili mahali haijaenda sawa sawa, kazi najua umetumana, lakini kazi ikitumana kwingine haijaenda vizuri. Kama hamjui, niseme hivi. Mbunge ndiye anastahili kuleta rais mashinani, national government. Naye MCA ndiye anastahili kuleta governor. Tunaelewana? Macho yetu ni MCA hapa. Akienda kule mbele apelekea governor. Macho mengine hapa ni mbunge. Aiende bunge imfikie rais. Sasa bahati mbaya, bahati mbaya tu. Bahati mbaya. Hiyo vitu mbili baada ya kuunga serikali mkono inapiga serikali. Sasa jamani, lakini Mungu ametujalia huyo anapiga sasa ndiye baba wa boma na ako nasi ndani. Rais ako wapi? Sasa mimi nimshukuru rais. Aliniambia niwe mtu wa nyumba kumi nimsaidie kuangalia kazi yetu, na pia niwe nikiambia governor hapa vile haiendi vizuri tunasaidia na governor, na kuomba utafute siku uje. Kwa hivyo kile ambacho tunaomba wale ambao wanatukana rais na kusema mambo mengine hapa, tuwaambie washi na tuambie harambee. Hii kamera waone leo ili wajue kwamba hapa hatutaki uchafu. Tumeahidiwa ati watu wanasema hapa si mlima, hii inaitwa Rift Valley. Najua hiyo siasa watu wanacheza cheza. Waziri, nimalizia na hii kama mwanasiasa. Nimekuwa kwa siasa, hawa watu wamenichagua kama diwani, councillor 2 times 10 years, 202 mpaka 207 mpaka 2013. Nikatoka kidogo nikarudi MCA, nikatoka juzi, lakini sasa nakuja in full force. Sasa kile ambacho naomba, kwa sababu rais alikuwa nimsaidia hapa, hatutakubali mtu yeyote na isikike na wafikishiwe. Mtu aleta watu na upuzi huko, hatujaiona ona la nyeusi. Tumekuwa na rais ya serikali ya Kibaki. Surely Kibaki alikuwa, wacha nitumie hii lugha. Kibaki alikuwa rais Mkikuyu. Tulikuwa na serikali ya Uhuru na nilikuwa ndani yake nikiwa diwani. Uhuru nimemleta hapa akiwa kiongozi wa opposition. Tulipochaguliwa na KANU tukaanguka tu tu nikiwa councillor. Nimesileta Rais Uhuru hapa mstaafu. Lakini yale mambo tunaona ati lami nyeusi. Watu wako nao wanasema piga picha tuone haki. Kama inaweza guzwa inua juu. Juu hawaamini. Sasa kama imekuja kitu nyeusi ambayo tulikuwa tunaota, mtu aje tu kutuambia maneno mengine ambayo haieleweki. Hata ya kwake hajaweka kwake nyumbani. Kama hajaweka ukipatia kiti ataanza na ya kwake, yako isahaulike. Sasa wewe ni ujipende, tuunge rais mkono, gavana wetu na serikali, hii lami ikamili, maji ikamili, stima ikamili, soko pia na sehemu ya Narok pia wapate nafasi ya kwenda sehemu za Masai Mara. Niombe hivi tu tuchukue kura kwa wingi sana na tuwe macho. Hao wanakuja kuchafua na siasa nje, tuambie si ha waende wakauze hiyo milima huko. Hii ni Rift Valley Kenya ndogo, na sura ya Kenya yote iko wapi? Harambee! Rais Ruto wapi? Gavana Kihika wapi? Kihage wapi? Gathariki wapi? Mungu wa uzima awabariki.
Makofi kwake. Asante sana. Basi Mama Zawadi, mbio mbio mbio. Mama Zawadi.
Ukishaongea nyuma ya Gathariki na amesema tosha, simekwisha. Waziri wetu, Madam Governor, MP wetu na MP wetu leo anaitwa nani? Kihage. Si tuseme Kihage yako ndani ama aje? Si ni Kihage? Kabla tujaenda mbali, maana ameongea mengi, nataka kuambia waziri asante sana, tumeshukuru na governor tumefurahia sana. Sisi watu wa Ndabibi tulisahaulika kitambo sana. Kwa hii serikali ndio tumekumbukwa na hata nyinyi wenyewe ni shahidi. Yale mambo mnafanya ina 40 years hatujawahi fanyiwa. Mmewahi ona lami? Mimi kabla nishikwe na mori ya siasa, acha niombe waziri ile mambo Gathariki amebakisha hapa. Kwa sababu ya hiyo mashida ya vitambulisho kukaa ikipile, watoto wetu hawana vitambulisho. Ninakuomba leo, wakati mliajiri polisi, hawa watu hawakuajiriwa kwa sababu vitambulisho yao hakuna. Na ile yenye wako naye Kwa sababu tumezaliwa Ndabibi, unaambiwa uende ukachukua kitambulisho Narok. Sasa unakuta ukienda pale Naivasha, watoto wetu wote wanatolewa kwa laini kwa sababu si wa Naivasha. So ninakuomba, licha ya kuwa tutachukua vitambulisho mpya, mnapoandikana leo, chukua note. Tunaomba muajiri watoto wetu kwa sababu wako na vitambulisho ya Narok, ya Garissa, kwa sababu ya ile discrimination iliyokuwa katika hiyo katiba. So tunaomba leo mkiajiri walimu mkumbuke hawa watoto kwa sababu hawajakuwa wakichukuliwa. Number 2, kuna shida ya administration unit. Hii area imekuwa kubwa since 1992, haijawahi pata boundary. Tunaomba ma assistant chief na ma chief ili tupewe division ya Ndabibi ili hao watoto wetu wapate makazi na wawakilisha wazazi wao. Tutakapofanya hivyo, representation ya wale watu ambao wamekuwa marginalized kwa muda mrefu, sauti yao itaweza kufika kwa serikali. Nikimaliza, mimi nauliza wananchi, Gathariki ameongea hiyo mambo yote. Governor ni two term ama ni namna gani? Hebu nione governor na two term. Nione serikali ya William Ruto na two term. Basi nikimaliza, kama hiyo mambo yote tumeahidiwa, wewe unasema nini? Hebu nione unasema nini kati ya hiyo mambo yote? Na sasa nyinyi mnatulia, mtu mwingine akuje haribu hapa kusema one term na yeye anatengeneza kwake, wewe uharibu kwako. Tunaelewana watu wa Ndabibi? Hapa ni Kenya na tunaongozwa na mtu ambaye anaweza unganisha Wakenya. Lakini mtu wa kutawanya Wakenya haiwezekani. Hebu tuambie waziri aende aseme tumesema ni two term. Na sisi wenyewe nawaomba, tunafanya registration ya UDA. Ni wangapi wamefanya registration ya UDA kwa hiki kikao? Tunawaomba tarehe 7 tunataka kuchaguana na laini na tutachagua watu wa UDA. Sema UDA. Sema gavana ni UDA. Gavana ni UDA. Gathareki UDA. Mheshimiwa Kihage ni wa UDA. Hebu inua mkono na tuta mtuone. Na mimi nakuangalia kama wili, tutajadiliana wageni wakienda. Asanteni sana na Bwana wabariki, na tunaomba hizo unity tuletewe ground ili tuweze kusaidiana. Asanteni sana.
Asante sana, makofi kwake. Basi asanteni sana kwa wale mumeweza kuongea. Kwa sababu ya muda, mnaona masaa yetu imesonga sana. Naomba kwa unyenyekevu nikaribishe Regional Commissioner wetu tuendeleze hii program kwa sababu ya muda. Asanteni, karibu sana. Makofi kwa Regional Commissioner. Hapana, hiyo sio makofi ya regional. Makofi mazuri kwa Regional Commissioner. Asanteni sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana. Mgeni wetu wa heshima siku hii ya leo, waziri wetu wa usalama Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, gavana wetu wa Nakuru, Inspector Generali wetu wa Kenya Bwana Kanja, Mheshimiwa Irene kutoka Bahati, viongozi wa serikali walioko hapa, viongozi wa kisiasa walioko hapa, pamoja na spika wetu, waheshimiwa MCA, viongozi wetu, mabibi na mabwana, yangu ni kidogo kabisa. Kwanza ninataka kushukuru waziri kwa kupata nafasi kuja sehemu hii. Namshukuru sana kwa sababu ya kupata nafasi hii kuja kujumuika na wananchi wa Ndabibi, na mimi nataka kuripoti kwake ya kwamba usalama katika jimbo ama region ya Rift Valley iko sawa, na mahali haijakuwa sawa tutainyorosha, na hatuwezi kuinyorosha namna hii, lakini tutatengeneza hiyo sehemu. Hii sehemu, mgeni wetu wa heshima, ukiangalia sura, ukiangalia sana, si kama ile uliona upande ule leo asubuhi tulipokuwa. Unaona iko afya, wanang'ara, kwa sababu ile kanywaji iko upande ile si mbaya sana hapa, ingawaje iko, lakini leo wameamua waiweke kando, wameamua waweke kando, na ninaona tu tukitoka hapa pengine watarudia, lakini tutakuwa na wao, kwa sababu hii kanywaji inaleta shida Naivasha kwa jumla. Na mimi nawaomba hiyo kitu iko pande hiyo isikuje sehemu hii. Sisi tunawategemea kwa kilimo, tunawategemea kwa mambo mengi, na nguvu ambayo mko naye tuweke kwa kilimo. Vile vile mgeni wetu wa heshima, mimi nakushukuru kwa sababu umekuja Ili utupe mwongozo katika mambo ya usalama na maendeleo katika sehemu hii. Hii sehemu iko na mambo mengi ambayo serikali inafanya, na si vizuri kwangu mimi kurudia yale yote ambayo imefanyika katika kipindi hiki. Tumekuwa na Mheshimiwa Rais hapa na tukaweza kuongozwa, na kuna miradi mingi ya maendeleo ambayo inaendelea katika sehemu hii. Yangu ni kuwaomba wananchi tuwe kitu kimoja, tuunge mkono serikali ili tuweze kupata manufaa hata zaidi kuliko ambayo tunapata hivi sasa. Yangu ni hiyo wito, na tukae kwa amani. Tukae kwa amani, tusivurugane na tusilete fujo yoyote. Mgeni wetu wa heshima, mimi nakuhakikishia ya kwamba yule atakayelete sokomoko ama vitisho ama kukoroga, huyo mtu hata haitakufikia wewe. Hiyo mambo haitakufikia, tutamenyana na yeye hapo. Na unajua iko njia nyingi ya kusukuma fisi na njia mingi ya kumalizana na panya. Sio lazima ashikwe apelekwe kotini. Sio lazima. Nani alisema? Tutatoa watu pumzi. Na namna ya kutoa pumzi inaweza kuwa ni msumari, inaweza kuwa unaweza weka miti, unaweza weka kila kitu, ama hata tukuzuie mahali huko, tukuzuie pumzi. Kwa hivyo usifikirie tu utakujiwa namna hii namna hii. Mimi nataka kutoa wito wale ambao wako na kisirani ya kupiganisha wananchi na kulete fujo na kulete uhasama baina ya makabila ama jamii, tafuta pale pengine pa kwenda, kwa sababu si wakati wangu na mkubwa yangu huko, na nimemwomba hiyo ruhusa tu ya sekunde kadhaa kusema haya. Mimi nakuomba mgeni wetu wa heshima unisamee kwa hiyo, kwa sababu si hii ni discipline mbaya kuongea wakati huko hapa. Mimi nitatafuta nafasi yangu ya kusukumana na hawa wakora. Dawa ya wakora ni kunyoroshwa, si kubembelezana, ni kufyeka na kuondoa hawa. Hiyo ndio dawa. Na mimi nawatangazia tu mapema, wewe cheza tukuone, hapana ongea kando kando huko na kutuletea kisirani hapa. Kwa hivyo mimi nataka tusugue mikono ili tumkaribishe Mheshimiwa Governor aweze kuendesha kipindi hiki, na tumshukuru sana. Moja. Karibu. Mheshimiwa Governor.
Asante, asante. Asante. Thank you very much. Sasa mko sawa? Ndabibi. Nasikia mlifika mapema sana. Na inyuĩ mumirĩte ũũ. Mko hapa wote. Kenya ndogo. We are very excited. Mimi nimefurahi sana kwa sababu mumekaribisha wageni vizuri, nyinyi huwa mnaishi vizuri, na this is the Nakuru that I love. Si ndio? Hata tumeona entertainment hapa, tukaanza na timu ya Borana, si ndio hiyo? Kidogo kidogo ya Wakalenjin wakaingia. Kukaakaa hivi Wamasai nao wakaingia. Kidogo kidogo Wakikuyu. So nyingine nikasikia Waturkana. Nikaambiwa pia Wakisii wako ni time imekosa. Wajaluo pia tuko pamoja. Waluhya tuko pamoja. This is the Nakuru that I love. Si ndio hiyo? Sasa leo si tumekuja kulete mgeni wetu wa heshima, Mheshimiwa Waziri Murkomen. Tumpigie makofi tu kwa kufika hapa. Mimi niseme venye ninaona hii serikali inaendesha maneno, ukweli Singapore tunafika hapa karibuni. Si ndio hiyo? Sikia, na hawa nilikuwa naambia waziri maneno ya Gathareki na maneno ya Simita, Mama Zawadi hapa. Nikawaambia hawa watu wanajua kuongea sana. Nikawaambia unajua hawa walikuwa makansela wa KANU. Wanajua kutetea wananchi sana. Si ndio? Kwa hivyo wamesema yote, yeye tu amesahau Wamasai wa Narok wamesema nilete mkubwa hapa mkuje mumkaribishe kama neighbors. Kwa hivyo hata hiyo maneno imefanya nini? Imefika. Sasa nyinyi huku Ndabibi tuko pale pale. Mnashikilia serikali pale pale. Tuli hare hamwe. Nyinyi wote. Si ndio? Kwa hivyo lami mmesikia ni 100 and how many kilometers? 110, si ndio? Nyinyi mnajua kuna ward hazina hata kilomita 1 ya lami.
Si ndio hiyo? Na sasa hapa tuna ni ward moja mnawekewa 110 kilometers. The other day tulikuwa hapa na mheshimiwa mwenyewe president. Si ndio hiyo kulaunch? Na zingine zinaendelea. Sasa soko tukawacha pale na watu wangu wakakuja waka hand over, soko inaendelea. Inaendelea haiendelei? Si inaendelea? Barabara inaendelea haiendelei? Shule imeanza haijaanza? Na kuna zingine mbili on top of that. Sasa nyinyi kweli watu hutaka nini? Andũ mendaga atia? Ni 10 bila break. 10 supu. Bwekse bwekse. Si ndio mnashikilia William Ruto? Na sasa unajua mimi huwa naona sisi kama watu wa Nakuru, na mimi huwa nasema hii sana. Sisi hatuko kwa hiyo mlima, sisi tuko Rift Valley. Sawa sawa? Na sisi tunakaa na jamii zote. Si ndio hiyo? Na ndio maana tunasema sisi tukae pamoja kwa amani na tusiitikie anyone akuje alete uchochezi ama fitina. Si ndio hiyo? Mtu akuje, si ni Kenya, kila mtu afike. Akuje aseme maneno yake venye tunasema yetu. Sisi tukikuja huwa tunakuja tunasema tutafanya nini na tumewafanyia nini. Maneno ya development. Lakini mtu akikuja ni matusi, matusi juu ya gari, matusi, sijui one term, sijui must go, alafu anaingia kwa gari anaenda. Hajawaambia mkimchagua atawafanyia nini. Hata hawezi simama kuzalisha impeachiwa. Mnapelekwa wapi? Muache ile serikali inafanya hii kazi yote, tuingie njia zingine zenye hatujui kwenye zinaenda, tukauzwe kwa kikapu, si ndio hiyo? Kwa hivyo mimi nasema nitarudi siku yangu kwa sababu ya leo ni ya waziri, na pia kuna pesa ya hospitali pia boss alitupatia. Mnakumbuka hayo? So hiyo pia itakuwa inaendelea pale. Wacha nianze kwa kuwaitia the area MCA Mheshimiwa Jane awaongeleshe. Karibu.
Wanadabibi oye! Mpo? Kwa majina ni Jane. Alipokuwa Bomas, kuwa kuna wakati unaenda pande ya Mungu, kwa sababu pande ya Mungu ndio haishindwi. Mambo ile ningetaka kuomba CS wazuri watakaotoa maziwa. Kwa hivyo ninaomba hii ianze na hii stima ikuje hapa, kwa sababu ikija tutakuwa tumeanza. Mimi kwangu sina mengi, ni kushukuru wale wote wameongea. Hii nchi ni yetu sisi wote. Ndabibi tuko na shukurani nyingi. Ninakumbuka wakati 2022 ilikuwa ikiisha, watu walikuwa wanaongea juu ya lami ya Maela, although ya Ndabibi haikuwa inaongelewa. Asante sana governor kwa sababu ya kuletea Ndabibi. Wale watu wanasaidika ni sisi, wale watu ambao watasaidika kwa lami. Lakini ile ya Maela, kwa sababu tulikuwa tumeona kama haitakuja, tuko na shukurani za aina yake. Mambo ile ingine ambayo tuko nayo katika hii area ni mambo ya mashamba, na huyu mama ndiye anaakiziwa kuongea mambo ya mashamba. Siongeangi kwa ubaya, ninaongea kwa sababu mwenye haki mpishe, lakini mwenye nguvu pia akubali mwenye haki asikizwe. Na kwa sababu mimi sikuja hapa kwa sababu ya hiyo, nimekuja kushukuru kwa yale ambayo tumeletewa. Hiyo laini yangu ya mashamba huwa sina vita na mtu, lakini nitaiendeleza. Kuna jambo limefanyika, Madam Governor, pale Kongoni kwa sababu ya hiyo barabara. Watu wametolewa hapo. Majina ilichukuliwa na Bwana Gathariki na wakaambiwa watakuwa compensated. Ninaomba kitu moja, kwa sababu walipeana majina, wakapeana ID na wakaambiwa mwenye plot atapewa 300,000 na mwenye kuhama atapewa 10,000.
Badala ya kuwafukuza vile nimeona wameanza kufukuzwa na inaitwa insecurity, hiyo list ipelekewe President wetu Ruto, kwa sababu Mr. Gathariki ulituahidi huko ndio unapeleka, ili hao watu waache kufukuzwa namna hiyo. Hata kama wako hapa bado hao ni watu wetu. Ya mwisho kabisa, Madam Governor, wale watu ambao tuko hii area ambao tunaishi pamoja, tunashukuru kwa sababu ya ile kazi umefanya. ECD zimejengwa Governor, tuko na ECD 13 funded by the governor. Tuko na mambo ya maji, watu wa Kipkonyo ambao mko hapa mnajua tumeleta maji, na yale yote ambayo yamebaki, najua tukiwa na governor miaka ni mili imebaki, na mimi kama MCA mimi ndiye Jane Gituko, na 2028 naahidi watu tutaimba ile wimbo We Emmanuel Mweki wa Maya, nikiwa nimerudi tena, na nashukuru kwa sababu mtanipatia kura zenyu zote.
Asante. Asante Mheshimiwa Jane. Sasa nimuite Mheshimiwa Kihagi, the former MP Kihagi. Na Kihagi, kabla nimpatie mic, Kihagi, kuna maneno hapa imeongelewa yenye wananchi wanahitaji. Na hii maneno kwa shida ni kuwa kama area MP hayuko kuifuata basi haifiki, kama stima for example. Unajua stima naweza taka kusukuma, lakini hiyo sana ndio ni kazi ya MP. Lakini kwa sababu uko hapa na unaona wanakupenda sana, si uende utembee ofisi ya waziri wa stima Mheshimiwa Murkomen na kusaidia kukusukuma hivi ili uweze kuleta hiyo stima hapa. Endelea.
Thank you, Excellency. Wanadabibi oye! Harambee! Harambee! Susan Kihika, William Ruto, John Kihagi, hata Murkomen naona atachapa two term. Na Murkomen wetu. Thank you, thank you. Our chief guest, IG and the entire security committee. Mimi ni waziri ambaye anasimamia mambo ya ardhi katika serikali ya Governor Susan Kihika, na mimi nafurahi sana waziri kukukaribisha hapa Naivasha. Tulikuanga na wewe bunge. Sasa wakati nilitoka bunge sasa nakuanga hapa ground. Sasa mimi ni jamaa wa mtaa kama unavyoona, si ndio? Si tunakuanga hapa na ile Singapore tumefikishwa na rais wetu, si ndio? Si ametufikisha? Lami ametupea. Mheshimiwa Murkomen, hapa Maela Ward haikuwa na hata 1 kilometer of 1 meter of a road. Sasa tuko na 100 kilometer of tarmac road. Kwa hivyo tukisema president ametupeleka Canaan na ametufikisha Singapore, tumeenda hatulienda? Kwa hivyo tukisema two term, tumesema ukweli ama uongo? Mimi nilisema, unajua mambo mengi yameongelewa hapa, na kwanza nirushe hiyo ya Mheshimiwa Jane. Wewe Mheshimiwa Jane, unajua hiyo kazi tumeanza na tumeshikiliwa na DC wetu, tumeshikiliwa na machiefs wetu, na wewe mwenyewe umeenda kotini na umetuserve court order. Madam Governor, mimi ndiye mwenye natengeneza beneficiary list. Mimi ndiye nimepewa sheria kupitia kwa gavana wetu niweze kuingia hapa mashinani niseme plot ni ya nani na nani hatapata. Hiyo ni kazi yangu, na hiyo kazi wewe mheshimiwa uliweka pesa kwa budget na ukasema tuanze hiyo kazi, na tulipoanza, hata kabla unipe nafasi nimalize hiyo kazi, ukaenda kotini na tukapewa court order. Kwa hivyo mimi ningekusihi, hiyo si kazi ya rais kuja kufanya public participation hapa. Tafadhali enda kotini utoe hiyo court order, uturuhusu sisi kama serikali ya governor tufanye hiyo kazi na tutaimaliza. Machifu wetu wako hapa na tutamaliza hiyo kazi na wao. Na tunashukuru Bwana Murkomen, maofisa wako wako sawa. Hiyo mpaka unasikia ya pale Ng'ate, mimi mwenyewe tumeenda hapo na ACC wetu hapa Kongoni na chief wetu wa Maela, na tumeanza hiyo kazi, masurveyor tumewapeleka huko, hiyo kazi tunamaliza. Na hiyo nakuhakikishia hiyo tutamaliza. Mheshimiwa, shirikiana na sisi, sisi hakuna kitu tunaficha. Jana tumekuwa huko Mai Mahiu tukapeana title deed hapo. Juzi tumetoka hapa, tumekuja hapa na president. Tukitoka hapa Kongasis tumepeana title deed 3,000 na wewe mheshimiwa ulikuwa hapo. Kwa hivyo serikali hii haifanyi kazi ya mashamba kwa kuficha. Tunafanya kazi kwa uwa. Mheshimiwa, kubali tufanye hiyo kazi, watu wapate title deed. Hiyo ingine mheshimiwa, umesikia tumeambiwa kwamba hapa watu wako kwa giza, na mimi nimejitolea wakati ule mheshimiwa wetu wa Riasi, na unajua yeye aliniibia kura moja, si mlikuwa mmenipea kura yote?
Akapenya hivi, hata saizi ako kwa bunge kwa njia ya haramu. Ndiposa unaona hata kazi hafanyi, hata kwa William Ruto hasupport. Kwa hivyo mimi nimejitolea na nakwambia mheshimiwa, hii ni Tharaka Nithi. Hawa watu wakikwambia watakupea kura, wanakupea 100%. Mimi walinipea yote. Kwa hivyo hiyo kazi ya kuwa mbunge hapa, mimi nimejitolea kushiriki. Kama ni transformer, tafadhali nipeni hizo transformer, niletee wananchi. Tukianzia na hizo za kura. Na mimi nimejitolea na ninasema tuta. Nasema nini? Na nasimama kwa chama ya UDA. Ati wanasema hatuwezi chaguliwa na UDA. Mtanichagua na UDA? Ninyi hamchagui chama, mchagua mu? Na tunachagua William Ruto, Governor Susan Kihika. Ya mwisho, Madam Governor, kwa ruhusa yako, Mheshimiwa Murkomen, tuko na shida sana hapa ya njia za kwenda baharini.
Oh, yeah.
Yeah? Hii lake ni yetu, lakini hatuwezi enda. Na nakumbuka nikiwa bungeni, kuna wakati tulikuwa na waziri wa ardhi alikuwa very tough kama RC wetu. Na alikuja bungeni, juu niliuliza hizo swali, na akaita ma directors wote. Akawaambia nataka kuona map ya barabara za hii lake. Na hiyo map ilikuja bunge. Na nikaiona na macho. Lakini kwa bahati mbaya juu alikuwa acting, akatolewa hapo within a few months. Hiyo map hata saizi huwezi ipata. Lakini najua juu wewe ni shujaa na Alice Wahome ni shujaa. Mtutafutie hiyo map ya hapa na hawa Coast Guard wetu tushirikiane nao, hizo njia za kwenda baharini tufungue. Tutafunguliwa bahari, tutafurahi. Kwa hivyo nawashukuru wote, tuseme harambee. Susan Kihika na William Ruto, John Kiage, asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, asante. Hapa siasa ni mingi. Haya, sasa wacha niwaitie spika wetu wa County Assembly ya Nakuru, Mheshimiwa, karibu, na pia alikuwaga mheshimiwa hapa Naivasha Biashara Ward, si ndio hiyo? Karibu mheshimiwa.
Thank you. Mgeni wetu ya siku ya leo, CS Interior na IG ambaye ametutembelea siku ya leo, Mheshimiwa Governor, the RC, na tukiangalia itifaki zote zimehifadhiwa, the MCA wa area na serikali yote ya county ambao wako hapa na watu wote wetu, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa sababu ya nafasi hii. Mheshimiwa Gavana, ninaona ukinikubalia tu kwa ruhusa yako, niko na Deputy Majority Leader ambaye amekuja hapa. Utanikubalia tu aseme hi bila? Mheshimiwa, simama tu mahali upo. Wewe tu. Asante. Asante. Nimefurahia sana kufika hapa na nimeona Singapore kwa macho yangu mimi mwenyewe nimeiona. Tulikuja hapa na tumeangalia kazi, kazi zinaendelea. Na jambo ambalo limenitia moyo sana ni kwamba hii ni Kenya ndogo. Wananchi wote ambao wako katika nchi yetu ya Kenya wako hapa. Na kwa hivyo hii ndio sura ya Kenya. Na nashukuru sana kwa sababu ya kujitokeza na pia kuendelea kusupport serikali. Gavana wa jimbo letu la Nakuru, kuna mambo ya Naivasha ambao najua moyo wako mahali ambapo umekuwa, na pia kwa sababu CS ako hapa siku ya leo. Naivasha tumesema kwamba ni resort city, na katika map hizo ambazo zinatakikana itatusaidia kwamba ikuwe ni city ya mikahawa na utalii, na itawezekana kwa sababu ya mambo hayo, tukiangalia hizo maps za hii ziwa yetu, na ni yetu. Jambo lingine ambayo imeongelewa na Mheshimiwa Kihagi, na huyu mheshimiwa ako na kichwa timamu, kwa kichwa mzuri hata mkimwangalia hivyo, na ni kwa sababu alielewa hiyo bunge inafanywa kazi aje, na kwa sababu ni vizuri niseme hapa, mbunge wetu ambaye tulichagua, japo kwamba mheshimiwa alielezea hali ambayo aliingia, alianza kwa mwili, alianza kwa roho, amemaliza na nini?
Sasa sijui anatupeleka pande gani. Na mahali ambapo anatupeleka, tukiangalia huko iko lami. Mahali ambapo anatupeleka, hiyo kijiji akitupeleka ambayo inaitwa sijui nini, huko iko stima. Lakini kwake ameshindwa kuleta transformers. Mahali ambapo tuko ameshindwa kuleta lami. Na wakati ambapo president anajileta hapa, kiletwa na governor, yeye hata ametoroka. Anatorokea maendeleo. Anatoroka siku ya maendeleo. Asante kwa sababu ya huyu caretaker ambaye amepewa hiyo kazi, na anaingia huyu mheshimiwa Kihagi anaingia akiwa MP na ili kazi ifanyike. Kwa hivyo mheshimiwa governor, nimefurahia kwa sababu ya nafasi hiyo, na mheshimiwa waziri tumesema ni asante kwa sababu ya kutembea eneo hili. Asante sana. Na mtushikilie na ili tufanye kazi hapa Naivasha, Naivasha inyoroke jinsi ambavyo mmeanza. Asante sana mheshimiwa governor.
Asante. Tupigie speaker makofi. Speaker ako sawa. Sasa wacha tumuite, anaitwa Mrembo, by the way, that's her name. Mrembo Mheshimiwa Irene Njoki kutoka Bahati awasalimie, si ndio?
Tsunami baby.
Haya, haya. Hawa watu wanajua ninapenda kuimba. Unaona nilikuwa nishaanza. CS wetu, IG wetu, all the security county team yetu hapa, MCAs ambao wako hapa na wakaaji wa Ndabibi. Mko salama? Mimi naitwa Mrembo Irene Njoki, mheshimiwa wa pale Bahati, Nakuru County. Nimefurahi sana kwa sababu ya vile nimeona area ya hapa ni Kenya mzima. Tuko na Waborana, tuko na Waturkana, tuko na Wakikuyu, tuko na Wakalenjin, tuko na kabila zote hapa. Na vile mmetukaribisha, mimi nimetaka kuambia nyinyi mkae hivyo na nimewasalute. Nimesikia mko na maendeleo mingi sana. Na ni vile tu sijui kama ni Kihagi ama ni mama, sijui ni nani nitasema hapa. Unajua mimi ni Masai, baba yangu alikuwa Masai na jina yangu ninaitwa Nanayu, alafu mama ni Mkikuyu, ndio nikapata Njoki. Ile maendeleo mko nayo hapa ni vile tu niko na bwana, ningetoa hapa mmoja nikae hapa. Si muko nayo? Si mumeletewa? Na muko prezo? Nionyesheni tutam ya prezo. Tutam ya prezo. Na pia mko na mama wa kazi hapa. Mama Governor Susan Kihika ambaye ni rafiki yangu na ni dada yangu. Nionyesheni tutam ya Governor Susan. Box ya Susan, governor wetu wa Nakuru. Mimi nimeona ile maendeleo mko nayo hapa, ati pale Bahati nilikuwa ninaringa na lami kilomita 10. Sasa hata sijui nitasema nini. Yaani nyinyi mko na 100. Nyinyi mko mbele. Mko mbele, si ndio? Na unajua jirani hanyimagwi nini? Jirani hanyimwi nini? Si amewapea maji. Na nyinyi 2027 mtafanya nini? 2027 mtafanya nini? Tutam ya William Ruto tena. Nimesikia ile maendeleo ambayo yote mko nao. Nikisema tu tatu, nikisema moja mnasema nani, William ni wa power, si wa power. Nikisema mnasema mnarudisha. William amewaletea maji, ni wa power, si wa power? William amewaletea lami, ni wa power, si wa power? Gavana Kihika jana alipatiana titles na amewaletea ECD, amewaletea maji, amewaletea maendeleo. Gavana wenyu ni wa power, si wa power? Nyinyi naona mko mbele. Asanteni sana kwa kutukaribisha na Mungu aendelee akiwabariki. Asante.
Asante, asante Mheshimiwa Irene. Unajua ni jana tu alikuwa ananiambia yeye ni Masai. Kwa nilikuwa namuuliza hii jina Nanayo ni gani hii?
Mimi sijasikia jina Nanaiyo kwa Wakikuyu. Sasa akaniambia baba yake alikuwa Masai. Na yenyewe hata sura ukimwangalia ni Masai. Si ndio? Hiyo urembo ni ya Umasai. Hiyo mwili ni ya Umasai. Sasa si mmefurahia our chief guest amefika hapa leo? Nataka nimuite aendeleshe ile program ingine. Lakini na mimi niwa promise leo haikuwa siku yangu, nitarudi siku yangu mimi mwenyewe. Si ndio hiyo? Na pia wakimaliza si tuta Haya, tumkaribishe Mheshimiwa Waziri.
Asante sana, please ketini. Asanteni sana. Asante sana. Thank you, thank you very much. Asante sana. Haya, Ndabibi hoye. Naivasha hoye. Nakuru County hoye. Mheshimiwa IG, Your Excellency Governor, Mheshimiwa Njoki, Regional Commissioner wetu na timu yake, viongozi wote wa tabaka mbalimbali, ikiwemo pamoja na former MP wetu hapa, na nimeona kweli ni kama anawashikilia kwa hapa. Anawashikilia, si ndio? Pamoja na MCA na speaker na timu yake yote. Hamjambo. Bwana asifiwe. Mko salama? Tusalimiane namna hii. Mnajua nikiwa hapa, hata kama mimi ni waziri, ninaona mnajivunia sana rais ni neighbor yenu. Si neighbor yenu, si ndio? Hata mimi si ni neighbor yenu? Si mimi nimeoa hapa kona tu, hapa kona. Sasa si mimi ni wa maana sana, nilibeba msichana. Mnajua kwamba nikitoka hapa kwenda kwa mother in law nitatembea kwa mguu, si ndio? Nitakata hapa niende ile mtoni kidogo, nipande juu, nipite Mama Zawadi, niteremke. Kutoka Sesa hapo nishike tangi tano, si namna hiyo? Niende T, niende Munanda, niende Kiptangwanyi, nipige kona niende Jogoo, niende upande ule kama nataka kwenda Elementaita, ama nipande juu niende Narok, ama nipigie kona ingine niingie kwa pale Masto, alafu niteremke namna hii. Si mimi ni mtu wa area. Yeah, msinidharau namna hii. Siku ile hamkuwa mnanijua, nilikuwa nimetembea tembea hapa. Nilikuwa natembea na girlfriend yangu, mlikuwa mnaniona hivi hivi. Sasa Mungu amenibariki nimefika hapa. Kwa hivyo nimefurahi sana kuja hapa, Bwana IG, hapa ni nyumbani kwangu. Nikiwa hapa niko nyumbani. Hata tukianza hii barabara, nilikuwa waziri wa barabara, rais akiniambia, akiniwekea amri kwamba lazima hii barabara ianze mara moja. Na unaona kwamba ndugu yangu sasa amekuja kuendeleza. Tulikuja hapa launching juzi na Waziri Davis Chirchir, na nimeona nyinyi mnafurahia kweli maendeleo. Yenye imenifurahisha zaidi kuja hapa ni kuona kwamba wananchi wanaishi pamoja kutoka tabaka mbali mbali, kutoka kabila mbali mbali, kutoka jamii tofauti tofauti. Hakuna kitu inanifurahisha kama waziri wa usalama nikipata Wakenya wakiishi pamoja kama ndugu na dada. Nimeona mhubiri alihubiri hapa, nimeona Muislamu hako, nimeona mzee wa Kiremba amevaa yake. Yaani kila mtu ako hapa, madini kama nini, watu wote wamekaa pamoja. Mimi nawashukuru sana. Nyinyi ndio kielelezo ya ile taifa ambayo inafaa kuishi pamoja kama kitu kimoja. Na kama vile nimefika hapa, nimekuja hapa kwa shughuli ya usalama na mambo ya huduma hapa mashinani. Niliambiwa kwamba tayari nyinyi mko na nafasi ya kutosha hapa ya kujenga na mahali pa huduma ya wananchi. Nimeambiwa na rais ya kwamba nikuje hapa niangalie ile shamba mko nayo hapa tayari ya kujenga division. Na mnataka division hapa? Nyinyi mnataka division ama rais peke yake ndio anataka? Nyinyi hata wananchi mnataka wenyewe? Amenituma hapa kuja kuona hiyo shamba, nimeona tayari, nimeonyeshwa. Pia ameniambia ya kwamba lazima hapa, kwa amesema nyinyi ni wengi, mnaenda huduma mbali, Division moja hapa mnazunguka mpaka sijui huko mnaenda mpaka wapi hapa? Headquarters iko wapi? Mnaenda Naivasha? Ndio upate divisional work lazima uende Naivasha. Na nyinyi ni marafiki na majirani ya rais. Kumbe ndio amenipatia orders, amesema nikuje hapa niwaambie kwamba tutajenga hapa new divisional headquarters hapa ya Ndabibi. Na mimi kama waziri wake akinipatia amri, sasa tutaweka fedha ya kujenga a new administrative unit hapa, na ikisha nyumba ikiisha ikijengwa, mimi ni amenipea amri tayari nitaenda kutangaza new division yenye itaitwa hapa Ndabibi division. Na kwa hiyo divisional headquarters itakuwa mahali wa kupeana IDs italetwa hapa. Mambo ya kupeana birth certificate itapeanwa kwa hapa. Mambo ya kupeana mambo ya title deeds italetwa kupeanwa hapa. Na mambo ya kupeana death certificate itapeanwa kutoka wapi? Hapa. Hiyo huduma yote ya registration ya services, mambo ya IDs na mambo ya death and birth certificates na lands registry inaletwa hapa. Kwa hivyo kwa muda wowote sasa, kwa mwezi moja mbili hivi tunaenda kufanya supplementary budget. Ikishapitishwa tunakuja kulaunch a new headquarters ya sub county yenu hapa. Pia nimeona kwamba ya division, sorry, ya division hapa. Na nimesikia mnataka sub county nyingine. Mnataka nyingine? Muende muongelelee na county commissioner hapa na deputy county commissioner, alafu mniandikie barua nione kama inaweza fika kiwango ya kufikisha sub county. Lakini saa hizi tunataka kufanya division, na chini ya hiyo division tutakuwa na locations ingine, tutaongeza location na sub locations ndio iwatoshie nyinyi wote. Nimeambiwa kwamba mko na maombi ya sub locations. Yeah? Nimeandikiwa hapa kwamba mnataka sijui Huruma sub location, sijui Forest View sub location na Kasarani sub location, na ile sub location iko tayari kwa hapo, na kwamba mnataka ikuwe division sehemu hii. Hiyo yote nimeambia administration hapa, mkae chini nao na mfanye public participation na mniandikie barua. Mtashinda kuniandikia barua? Si mtaandika na ule DCC wenu pale, na alafu anaandikia RC. Akishafikia RC, RC anaweka kidole, na mnaona ni RC mkakamavu sana. Taweka kidole ifikie mimi. Si namna hiyo? Si huyu ni fire? Anaweza hiyo maneno? Basi muandike barua, nitamaliza hiyo maneno. Na hata wale mnatoka upande ule wa Oljorai, nimeona mnaomba Olopolos na Olosirwa. Mwende huko pia, wewe Mama Zawadi, mwende mkae chini muandike pia barua nyingine, mniandikie pamoja na administration yetu, watamaliza kazi hiyo. Hiyo ni sawa ama sio sawa? Na hiyo ikikuja wakati tunajenga divisional headquarters, pia chief atajengewa ofisi mzuri. Namna hiyo. Hii ni ofisi ya chief yenu. Chief hapa, hii ndio wapi chief mwenyewe? Chief, naona uko na ofisi ya maana sana. Ya chief, juzi ulienda training ile niliweka? Ulienda kitambo kidogo, piga saluti nione. Okay, uko mbele, kwa sawa. Kwa sawa kabisa. Mko na chief chonjo chonjo, eh? Si mbaya, anaweza hiyo kazi yake. So tutafanya wakati tunajenga hiyo, tunajenga pamoja complex yenye itakuwa mpaka na ofisi ya chief itakuwa ndani yake, ndio apate kuwa mzuri. Pia nataka niwahakikishie hapa, nyinyi mmesema kwamba kuna watu hapa ambao hawana ID cards. Ni kweli kuna watu hawana IDs? Hata wengine ni wazee kidogo na wamekuwa wakubwa. Wako wapi? Inua mkono. Nimeona mkono. Inua wengine, kwani kuna aibu ukisema huna ID? Inua mkono tena. Lakini ID yenu mliweka wapi? Wale ambao ni wakubwa wakubwa. Hamjapewa? Ama ilipotea? Ama mliweka mahali kufungia busaa? Sasa tumekubaliana. Rais alinipatia amri pia kama waziri wake, na akasema kwamba kupeana ID kwa Kenya ni bure. Kupeana ID kwa Kenya ni nini? Mwenye anaomba ID mara ya kwanza, wewe ni kijana umemaliza shule una ID, wewe enda ujiregister ID, inapeanwa bure. It is given out free.
Hakuna, ilikuwa inalipwa 300 shillings zamani, sasa ni bure. Haya, hapo awali kulikuwa pia na mambo ya ukienda kurenew, kama umepoteza, kama umefungia kwa busaa, sijui nini, ukienda huko unaenda kwa, unajua kuna watu wanawacha kwa busaa nini, si ndivyo? Namwambia tu nipatie tu, yani niko na kiu, nipatie kombe moja kaa na ID, nitakuja na kitu kesho. Alafu anasema ikae huko. Sasa kama yako iko kwa busaa usirudie huko, wachana huko. Hiyo ni expensive because lazima ulipe ile mtu pesa. Wewe kuja tu kwa hii yetu ni bure sasa, inapeanwa bure. Hakuna kitu ya kulipiza. Na hiyo busaa tukipata penye iko tunaenda kumwaga. Lakini tumesema lazima tupeane IDs free. Kwa hivyo mmeomba kwamba itakuwa mnataka mobile registration iletwe hapa. Mko na shida ya dharura? Basi naenda kupanga na huyu acting MP wenu anaitwa nani? Mnajua huyu Kiage? Yeah? Nilikuwa na yeye bunge, ndaenda kupanga na yeye akuje na mobile registration hapa na chief na kila mtu apewe. Pia chief, wapi chief? Chief, wewe uko na kazi ya kuapprove mambo ya registration. Wewe ni chief hapa ama uliletwa? Eh? Ulizaliwa hapa? Eh? Ama uliletwa kutoka Narok ukaletwa hapa? Ama Naivasha town hapa? Wewe ni chief hapa? Wewe ni unajua chief wa hapa? So unajua hii watu yote? Unajua Borana, Turkana, nani? Unajua wale Wakale, wa Kikuyu, wa nani? Wenye walizaliwa hapa? Unawajua wote? So kwa nini unauliza hawa maswali? So waandikie hawa ID, wapewe ID. Namna hiyo? Si namna hiyo? Si wewe unajua huyu ni Borana na ni wa hapa. Everybody mwenye amezaliwa hapa, kama ni mzee na hana ID, apewe ID yake, nimesema hivyo. Na wewe uweke sahihi. Sawa sawa? Na ukikataa kuweka sahihi, mimi nitatafuta mtu mwenye anajua kuweka sahihi. Wewe ndio wewe unajua kuweka? Patia hao IDs yao, kila mtu akuwe na haki. Hakuna haja Mkenya, asante bwana chief. Hakuna, unaweza rudi kwa sehemu yako. Hakuna haja mtu akae kwa maisha yake yote hana identity card na ni Mkenya, hawezi pata SHA, hawezi pata title deed ya shamba, hawezi pata services ya housing, hawezi pata chochote, ati kwa sababu hata akiwa mzee hawezi pewa ile pesa ya kutumiwa. Kama ni mtu ya disabled hawezi pewa ile pesa ya watu wa disabilities, ati kwa sababu baba yake ilikuwa anatoka wapi. Si nyinyi wote ni Wakenya? Kila mtu apewe ID yake jameni. Mimi nimesema apewe, watu wapewe ID zao. Na nitafuatilia, si ndio? Nitakuwa napitia hapa nikienda kusalimia mama mkwe. So napitia hapa nauliza, yule chief alifanya ile maneno alikataa? Basi kama amefanya sawa. Alafu ni kazi yangu mimi, sio makosa ya chief. Mimi naenda kutuma mashine yenye itakuja kufanya registration kwa hapa. Sawa sawa? Ndatuma ili wasaidie nyinyi kwa sehemu hii. Pia kazi ambayo yenye tuko nayo hapa ni kupambana na pombe haramu na madawa ya kulevya na bangi na ile pombe ambayo imewekwa kwa sachet, ati inaitwa nini? Ile kadogo inaitwa? Hebu nyamaza wewe, customers wanaongea. Inaitwa nini? Yeah? Yeah? So inaitwa Simba. Eh? Ati inaitwa nini? Inaitwa Adhuri. Inaitwa Ngui. Ati Ngui. Inamaliza mtu namna hiyo tu, mtu apotee. Sasa hiyo pombe haramu tu ndio tunataka kupigana nayo. Chief, assistant chief pamoja na ACC, DCC wote wako na amri yangu, na hiyo amri ilitoka rais ya kwamba lazima tumalize pombe haramu. Wale, ile police station yenu iko wapi? Mpaka Kongoni? Ni kilomita ngapi mpaka huko? Ndio mnasema tujengewe police station hapa? Mnataka tujenge police station hapa? Hamuogopi polisi? Mnataka polisi? Si mimi naona watu wanafanyia maandamano polisi. Nyinyi mnataka polisi wakuje hapa? Sasa IG, hao watu wanataka, hawaogopi polisi. So tumekuja na IG mwenyewe aangalie, tutajenga police station pale.
ambayo itakuwa police station ya maana sana, yenye rais pia amesema tuwajengee nyinyi mkuwe na police station yenye itakuwa inawafanyia kazi kutoka hapa. Na kwa sababu hiyo polisi wetu OCS wa Kongoni ako wapi? Ha? OCS yako hapa? Ako pande, lazima ako. OCS. Oh, huyu ni OCS wenu mpya. Oh, ni OCPD. OCS yuko? Ako kwa kazi. Sasa wewe OCPD, mambo, huyu ni OCPD wenu mpya. Amefika, huyu ni OCS. Ya, OCS. Unaitwa bwana nani? Kiptui. Sasa kazi ya pombe hapa ikuwe safi. Ikuwe clean kwa sehemu hii. Ama namna gani? Na askari wako wako sawa, bwana OCS? Wako sawa? Wako sawa kabisa? Hakuna wenye wanakula exhibit? Wako sawa wote? Sasa hatutaki askari mwenye akitumwa kazi, akifika huko anaenda kulemewa na exhibit yenye ameenda kutoa. So mtu yeyote mwenye amelemewa na pombe na ni askari, tumekubaliana na IG, anapelekwa rehabilitation center. Huyo anaenda rehab, anaenda kutibiwa huko, anapewa nafasi ingine kurudi kazi, akirudia pombe anaenda nyumbani. Kwa sababu tunataka pia kuhakikisha kwamba wanaishi a better life. Hiyo pombe haramu na bangi itamalizwa na hawa wajamaa wakiwa pamoja na chief, na tunataka kuhakikisha sehemu hii imekuwa safi kwa hiyo mambo ya pombe. Mambo ya goons, lakini hakuna goons hapa. Kuna goons huko? Si ni huko town Naivasha. Yeah? Sasa mambo ya wizi na kupiga watu ngeta na nini, Bwana OCS, make sure you clean the place. Hao watu wameomba stima, ile flashlights, nitaambia rais ndio aangalie hiyo mambo. Wakati hii barabara inaletwa, pengine tuwekewe flashlights, hata kama ni ya solar, kwa sehemu kona kona, ndio watu watembee vizuri kama vile mmeomba hapa. Kwa hivyo mimi nashukuru, mmesema mambo ya stima, rais mwenyewe ashapanga, na huyu mbunge wenu atang'ang'ana kuhakikisha kwamba stima imeletwa sehemu hii, itembezwe kwa kila nyumba, na nitaenda kukumbusha tu rais kwamba asaidie huyu mtu yake ya mkono Kiage hapa kwa Crown, ndio stima ifikie kila mtu kwa nyumba zenu. Mambo ya mmeniambia mambo ya title deeds, nitakumbusha tena pia dada yangu Alice Wahome na ndugu yangu Korir PS ndio wakuje wamalizane vile rais alitangaza siku ile tukiwa hapa na nyinyi. Ile mabarabara ya Lake Access pia nitaenda kuongea na hawa viongozi wenu. Mimi nataka tu kusema namna hii. Kama watu wa Nakuru tukae kama kitu kimoja. Tusiingie kwa siasa duni ambayo inapiganisha jamii. Tuache mambo ya incitement. Tuache mambo ya kutafuta fitina. Kuna wanasiasa wengine wakiongea tu saa yote mambo ya security, mambo ya maendeleo, badala ya kuangalia Murkomen kama waziri, anatafuta Murkomen kama kabila yake, anatafuta DIG, anaruka hapo, anaruka pale, anaruka hapo, kwa sababu anatafuta mambo ya ukabila. Ukabila haiwezi tusaidia sisi kama watu ya Nakuru. Na mimi nataka kuongea hapa nikiwa waziri wenu na pia nikiwa mtoto wenu ambaye ameoa kwa jamii nyingine. Nataka niwaambie kwamba hakuna faida ya kumwaga damu ya mtu yoyote kwa niaba ya mwanasiasa yoyote yule, kwa sababu siasa itakuja, itapita. Tumeona watu wengi sana walikuwa wakubwa, watu walikuwa na vyeo kubwa kubwa, lakini wakati wao ulipita. Lakini hao wakati wamemaliza nafasi yao ya uongozi, haiwezi kafufua yule mwananchi ambaye amekufa kwa niaba ya siasa. Usiwahi danganywa kama mtoto ya mtu yeyote. Ushike mawe, ushike sijui nini, uambie twende maandamano, twende tuchome nyumba ya mtu, twende tuloot biashara ya mtu, twende tupigane na mtu fulani, ati kwa sababu ya kusaidia mwanasiasa alete mgawanyiko katika taifa letu. I want to insist here, Rift Valley, we will never ever again go back to politics of violence yenye watu wanauawa ati watu wapate siasa, ati kupiganisha jamii na jamii nyingine. We will not accept and it will not happen under our watch. We have a responsibility to make sure that the people of Kenya and the people of Rift Valley wanaishi pamoja kama ndugu na dada. Mko na mimi kwa sehemu hiyo? Tuko pamoja kwa hiyo maneno? Na kila serikali Ipimwe kwa ratili ya kazi yake. Nimekuja hapa, mmesifu rais kwa barabara, mmesifu rais kwa mambo ya housing, mmesifu Governor Susan kwa mambo ya maji, kwa mambo ya mashamba ya kusaidiana na rais kuhakikisha mambo ya mashamba imeenda vizuri. Mimi nimefanya kazi na Mama Susan, mimi nimefanya na kazi yeye kwa Senate pamoja. Sisi ni wanasiasa wa the same side na yeye, na huyu mama ana ukabila kwa roho yake, anataka kuhakikisha kila mmoja amesaidika. Kiongozi kama huyu ndio anafaa kupewa support, ama namna gani ndugu zangu? Lakini utapata wengine wanakuja hapa wanasema kabila yangu ni hii, kabila yangu ni hii, huyu hajapenda hii kabila, tunataka hii kabila ipate uongozi kuliko hii ingine. Please, kila kiongozi aulizwe, apimwe kwa ratili na kipimo ya kazi yake, sio ukabila, sio rangi yake, sio dini yake, sio gender yake. We need to have a country that works together as a team kusonga mbele. Tuko pamoja? Pigeni makofi Governor Susan. Mtasupport rais? Mna support governor? Mna support serikali hii? Mna support candidates yote ya hii serikali? Mimi kuna watu wengine wanasema, oh, waziri wa usalama anazunguka hapa akifanya mambo ya siasa. Wacha niwaambie kitu moja. Tuliambiwa zamani na mzee wetu rais wa pili kwamba siasa mbaya ni maisha gani? Kama nisipokuja hapa kuonya nyinyi dhidi ya siasa mbaya, siasa ya kutumia goons, siasa ya kupanga ukabila, siasa ya kupiganisha watu, nitakuwa nimekosa jukumu langu kama waziri wa usalama. Kuwepo wangu hapa ni kuhakikisha kwamba nyinyi mnakaa pamoja. Na nikisikia kitu kidogo ikisema mwe, namwambia Regional Commissioner, kimbia hapo, ambia hao watu wakae pamoja. Mtu mwenyewe mwenye ana incite watu ati anaomba kura kupitia incitement ya ukabila, bwana Regional Commissioner pamoja na Regional Security Team, take responsibility. Hiyo mtu amechukuliwa hatua ya kisheria, ndio sheria iweze ikapeleka yeye huko mbele, ndio watu waishi pamoja. Kwa hivyo watu wa Ndabibi nawapenda, sitaki kusema kupita hapa. Huyu IG wetu ni IG ambaye tunafanya kazi na yeye, na amepigwa pigwa na watu wa siasa duni, wanasema oh, IG hajafanya ati anatoroka. Huyu IG amekaa, huyu IG amepigana na Al-Shabaab kwa Boni Forest. Akuja atoroke mtu mwenye aliitwa akuja ajibu maswali kwa Senate akaenda kuanguka kwa hospitali. Huyo aogope huyo? Yeah? Yeah? Huyu IG wetu ni mtu ako na akili timamu, ako na uwezo ya kuongoza police. He does not need me. I don't need to direct IG what he needs to do. The constitution already directs the IG on what he needs to do. He is of proper training and proper knowledge and capacity and ability to do his job. Niona mtu mwingine ananiambia hapo juzi ati Kipchumba ni kijana mdogo. Yeah? Ati oh Kipchumba, alisema ati mimi ni kijana mdogo, alipima wapi, alishika wapi akaona mimi ni mdogo? Yeah? Yaani mkiona mimi kabisa ni mtu mdogo, naweza, kuna nini siwezi fanya kwa hii dunia? Wache mchezo bwana, wache kufanya madharau hapa, anatudharau ati sijui nini. Na mtu aliserve tu one time ananiambia ati anauliza mimi. Sasa niulize, siku ile alichaguliwa mimi nilikuja kuonyesha yeye nini inafanywa kwa bunge, dunia inaenda namna gani, nikaonyesha yeye. Saa hizi hii kiburi, Biblia inasema nyenyekea na Mungu atakuinua, utafika wapi? Mahali fulani. Msidharau. Ukiona mtu amenyenyekea hivi anajinyamazia, hana maneno mingi, ni kwa sababu huyo mtu anataka ufalme ya Mungu. Lakini usilete kuja ulete uchokozi mpaka macho yake ati unadunga macho. Hiyo hapana. Unadunga macho ya serikali, serikali macho. Hapana, hiyo haiwezi. Ama mnasema nini? Wacha walete mchezo ya kugawa watu. Hatuwezi kubali hiyo. Kwa hivyo nataka sasa niwapatie nafasi. Mnataka kusikia kutoka IG? Hata muone sura yake namna hii. Awasalimie kidogo namna hii. Na aseme police station itajengwa. Na kwamba atatuma askari. Na wewe OCS uko na gari? Ako na gari kweli? OCS ako na gari kweli? Ana gari?
Yuko gari, eh? Ako na gari. Ako na gari, wewe wacha. Yaani kitu yote nyinyi mnataka tu. Lakini kwa kaunti hii tunajua askari wetu hawana magari na tumepanga na IG. So IG akuje aseme atafanya aje. Karibu bwana IG.
Asante sana. Asante sana waziri wetu, Waziri Kipchumba Murkomen, gavana wetu wa jimbo hili la Nakuru, viongozi wote wale wako hapa, the MCAs wale wako hapa, viongozi wote wa kisiasa, spika wetu wa jimbo hili ya Nakuru, viongozi wa serikali ya juu na viongozi wa serikali ya county, viongozi wote ya kijamii ambao muko hapa, maofisa ya serikali wale muko hapa pia, the Regional Security Committee ikiongozwa na Regional Commissioner wetu, the County Security Committee, the Sub-County Security Committee na wananchi wote kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi yangu ni kidogo sana, maana katika mafunzo yangu ya kazi ya polisi, wakati mkubwa wangu ameongea kazi imemalizika, si ni kweli? Lakini maana amenialika niseme jambo moja mbili, siwezi nikakosa kusema na wewe, tuko pamoja. Na ile mimi nitaanza naye ni ya security, sio? Security ni jambo ya maana sana kwetu sisi wote, sio? Kama wananchi, kama wakaaji wa sehemu hii, wakaaji wa Naivasha, Nakuru kwa ujumla, security ni jambo ya maana sana, sio? Maana bila kuwa na security tuko na shida, sio? Lakini security ni kitu ile tunasema is a shared responsibility. Sisi polisi tunafanya yetu, wananchi pia wanafanya yao, nyumba kumi, wazee wale wa nyumba kumi na wale wengine wote tunaungana pamoja na pamoja na community, halafu jamii yetu inakaa mzuri, si ni kweli? Kwa hivyo mimi yangu kama Inspector General wa polisi, na kwa majina mimi naitwa Douglas Kanja, na hata mimi si mgeni sana na area hii, tuko pamoja, naelewa sana. Kwa hivyo mimi ile kitu nasema kama Inspector General wa polisi, mimi nawasihi na mimi nawauliza mzidi kudumisha amani, maana amani ni nguzo ya muhimu sana kwetu kama binadamu, si ni kweli? Hakuna kabila hiyo, hakuna kabila hiyo, hakuna kabila hiyo, sisi wote ni wananchi wa Kenya, sio? Na mahali wewe uko hapo ndio kwako nyumbani, si ni kweli? Jirani yako huyo ndio ndugu yako, si ni kweli? Regardless ni ya kabila gani, ni ya kabila gani. Hiyo ni kitu ya maana sana, na mimi nawauliza hata kwa saa hizi wakati tunaenda kwa mambo ile ingine ile kwa mbele mpaka 2027, mkumbuke hiyo ni jambo ya maana sana. Msikubali watu kuwaletea fujo ya kutegana. Hiyo tuko pamoja. Na mimi nasema namna hiyo kama Inspector General wa Police ambao kazi yangu ile mimi nimepewa na rais wangu Mheshimiwa Dr. William Samoei Arap Ruto ni kuona ya kwamba wananchi wa Kenya wako na kitu inaitangwa amani na security. Si ni kweli? Hiyo vitu ngapi? Mbili. Hiyo ndio wajibu yangu na ndio wajibu ya katiba yetu vile imesema kazi yake Inspector General, na ndio sababu mimi nawakumbusha hiyo. Na niko na raha sana nikiona viongozi wenu wote muko hapa na muko pamoja na mkikaa namna hiyo, mambo inakuwa ni sawa. Ile kitu kingine ningetaka kusema hapa ni kwamba hakuna mtu yoyote yule ako juu ya sheria, ama namna gani? Our constitution is supreme. Na hakuna ule mtu ambao ako above that law, si ni kweli? Kwa hivyo mtu yoyote ambao atatenda kinyume na sheria ako na shida na Inspector General, si ni kweli? Na maafisa yangu yote yako na shida naye. Hiyo tuko pamoja. Kwa hivyo mimi nawasihi nyinyi wote tukae kwa mujibu wa sheria, na mimi pia nitafanya kazi yangu kwa mujibu ya sheria. Na nikisema mimi nasema maofisa wote wa polisi. Tumetajiwa na tumetoka pale, tumeona mahali mumetoa shamba, mahali polisi itajengwa, si ndio? Na waziri wetu amekumbusha hiyo. Kwa hivyo sisi tukirudi Nairobi ni kuona ya kwamba vile president alisema police station ijengwe, police station ijengwe, sio? Nimefurahia kusikia hapa kuna vijana wengi ambao saa hizi wako kwa mafunzo kule Kiganjo, GSU, APTC. Hiyo ni mzuri sana, ndio tuweze kupata maofisa ya kutosha kwa hiyo station yenu, si ni kweli? Sisi kwa ofisi yangu, mahali mimi nakaa, mahali waziri anakaa, tutaendelea kusupport the security agencies wale wako hapa, ndio waendelee kuwafanyia kazi kulingana na vile inatakikana, si kweli? Na mimi bila kuongeza maneno mengine, mimi nasema asanteni sana na Mungu awalinde na muwe na jioni njema. Asante sana.
Asante, thank you very much.
Nilisikia, thank you very much IG. Pigieni IG makofi. Nilisikia kwamba vijana wakati ilisemekana mambo ya uwanja, vijana wakapiga makofi kabisa. Hakuna uwanja huku? Hakuna kabisa? So tumekubaliana, wacha tutafute one. Kadhariki yako hapa. Yeye ndio alikuwa ameomba. Yeah? So tafuta basi, si wewe ulikuwa councillor, tafuta one of the public lands hapa yenye inaweza fanywa ikuwe uwanja. Mimi nitarudi nitamwambia Sports Kenya, ile CEO wa Sports Kenya na waziri wa sports, tutafutie pesa kidogo tutengeneze uwanja mzuri, hata kama sio kubwa, ni uwanja mzuri yenye itasaidia watu wapate recreational time. Hii group ni kubwa sana, si namna hiyo? Vijana wetu lazima kuwa na place yenye wanakuwa na public training. So I will go with that message so that His Excellency atutafutie pesa kidogo through Sports Kenya na wafanye kazi na county government ikiongozwa na governor wetu hapa, watafute the right property yenye tunaweza kujenga mambo haya. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nikirudi niambie nini rais? Nimwambie nini rais? Ya ukweli, ya ukweli? Ni kama sio nyinyi wote. Nimwambie nini rais? Hebu nione vizuri, nimwambie nini rais? Haijaonekana vizuri, nimwambie nini rais? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante basi, namkaribisha.